Wanayanga wa get ready kwa ajili ya Heritier Makambo come back.
Hii ndiyo Yanga kwa hivi sasa, tunaweza kusema hivyo, na mabosi pia wa Young Africans ndivyo ambavyo wanatamba, akiwemo ofisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho, namzungumzia Antonio Nugaz ambaye anaizungumzia major comeback ya Heritier Makambo, nyota aliyetesa makipa wengi. Unaweza kusema kwamba pia alikuwa ni adui namba moja wa magolikipa, alafu rafiki namba moja wa kwanza kucheka na nyavu. Young Africans kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji rasmi sasa hii imethibitishwa major comeback ya Heritier Makambo na masuala mengine mengi ambayo utayafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia ujio wa Heritier Makambo pengine ndo huyo ambaye walisema ndani ya saa 24 tutarajie kuweza kuona jambo kubwa likitangazwa. Huenda ni Heritier Makambo comeback yake. Naweza kusema kwamba mtoto anarejea nyumbani sasa na kila kitu chake yeye tu sasa kuweza kuangalia, yani si mgeni, ni mtu ambaye anafahamu wapi pa kufikia na kipi cha kuweza kufanya, kama vile ambavyo uliweza kumrejesha Haruna Niyonzima ambaye zilikuwa ni story na baadaye wakafanya kweli. Hiyo ndiyo Young Africans ya wananchi. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, na endelea kuweza kunifuatilia kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati popote pale ambapo unakuwepo. Asante kwa wengi tu ambao nawaona maoni yao kupitia hapo Voice Kitaa TV. Moja kwa moja tuende kwenye taarifa kubwa ambayo hivi sasa ndiyo gumzo ya jiji kuhusiana na zile saa 24 ambazo Young Africans walizizungumzia kupitia kwa ofisa uhamasishaji na mzungumzia Antonio Nugaz na kusema kwamba mashabiki wa Young Africans waendelee tu kutabasamu kwa sababu ya masuala mazuri makubwa ambayo klabu hiyo inayafanya. Wamezungumza kuhusiana na major comeback ama kuweza kurudi kwa Heritier Makambo, ujio wake wa kuweza kurudi tena nyumbani kikosini Young Africans na masuala mengine mengi ambayo yameweza kuzungumzwa. Antonio Nugaz amethibitisha kuhusiana na hilo la Heritier Makambo rasmi na masuala mengine ambayo yanazungumziwa. Makambo ambaye unafahamu aliondoka kikosini Young Africans na baada ya dirisha dogo la usajili lilivyofunguliwa pia alihusishwa kuweza kurejea kikosini Young Africans. Nafikiri pia kwa sababu ya muda wa dirisha dogo la usajili naona mambo hayakuweza kukamilika, lakini kiu na tamanio la mashabiki na walio wengi ni kuweza kumwona Heritier Makambo. Nugaz huyo hapa ana jambo kuhusiana na Heritier Makambo na major comeback iko vipi hii?
Na mbali ya jarida ambalo ni la pili kwa la kwanza tokea Dr. Mshindo Msolla kuingia madarakani, hivyo vinakuja kuleta ari mpya na nguvu stahiki kwa wanayanga. Kwa wanayanga wa get ready kwa ajili ya jarida la series ya pili, lakini ni la kwanza kwa mwaka huu, ni la kwanza jarida la Young Africans lenye kusheheni story kali 30, story kali 30 ambazo utakapolipata kwa elfu ngapi vile tatu, kwa 3,000 utapata kuyajua mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na Bernard Morrison, mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na Heritier Makambo come back. Kwanza nachotaka nikwambie, GSM sio tu watu wa kupitapita Yanga. Ghalib Said Mohamed ni mwanachama hai na mpenzi hai wa Young Africans. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo naamini kabisa kitu kikipenda hata kama kwani mtoto akinyea mkono unaukata, ukati unaufuta, maisha yanaendelea. Naamini furaha itarudi kuliko mwanzo. Naamini watakuja kwa kishindo kuliko mwanzo, na hiyo ni ahadi kwa mashabiki ambao wameonyesha kuguswa. Unajua, ukigusa mashabiki, interest za mashabiki ambao ndio wengi wameguswa, kwa hiyo sasa na wao wanajua kabisa hawezi kuiangusha Yanga, hawawezi kuitenga Yanga, watakuja kwa kishindo. Hilo ni ahadi, inshallah lazima warudi kwa kishindo hilo. Wanachama popote mlipo Young Africans, endeleeni kupachua pechua meno, chuma kinarudi.
Pata picha ujio wa Heritier Makambo, halafu aka sogezewa na mtu mwingine pale, pengine kutoka AS Vita ama kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini au Letans Lusajo kutoka Namungo Football Club. Young Africans ya namna gani ambayo unatarajia kuweza kuiona kwa msimu ujao 2020 2021? Nafikiri majibu yanaanza kuanza kupatikana taratibu taratibu kwa hivi sasa, ama unaweza kuanza kujiuliza kwa hivi sasa. Lakini pia kuna jarida hilo ambalo linakuja na kuanza kufahamu masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yakihusu pia wachezaji na vitu vingine vingi ambavyo vinatokea pale klabuni Young Africans. Haya ndio maendeleo ambayo wananchi nafikiri wanataka kuweza kuyaona kutoka kwenye klabu yao au kutoka kwenye timu yao ambayo nafikiri wana uchu sana sasa hivi wa maendeleo zaidi kuliko wakati mwingine wowote, na msimu ujao nafikiri wanatarajiwa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Tukitazama Young Africans nafikiri na misimu kama inaenda msimu sasa wa tatu hawajatoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa kocha Luc Eymael na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba usajili ambao wataufanya pia uwe na tija ama uweze kumsaidia ili kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ama kuweza kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu, huku pia akiwaahidi sasa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kwamba atawapa ubingwa msimu ujao ama msimu mpya wa ligi kuu ambao utaanza. Na mwenyewe aliweza kuweka wazi kuhusiana na hilo na kukiri kwamba Simba Sports Club kutokushikika kwenye mbio za ubingwa kwa msimu huu, na ni kwa sababu wako mbali zaidi kwenye alama ama idadi ya alama ambayo wanazo, lakini ukilinganisha na michezo waliobakiwa nayo wana nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwa Simba sasa hivi ambayo inaongoza ligi, japokuwa ligi hii imeweza kusimama, ina alama 71 ikiwa katika nafasi ya kwanza, huku Azam wao wakiwa katika nafasi ya pili wenye alama 54, ambao wote wamecheza michezo 28 mpaka hivi sasa. Alafu Young Africans wanafuatia katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 27, wapo katika nafasi hiyo na alama 51. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni alama 20 ambazo Young Africans wameachwa na Simba Sports Club kwenye michezo yote ambayo wameicheza, na kimahesabu labda Simba apoteze michezo yote iliyobaki, halafu Young Africans apate alama kwenye michezo yote pia iliyobaki, ndio unaweza kusema kwamba huenda anaweza akamkaribia ama anaweza akafanya mapinduzi kuhusiana na hilo. Lakini Eymael anasema kwamba mpango wake ameelekeza zaidi katika kusajili wachezaji wenye uwezo zaidi wa kushindana, na tayari baadhi ya nyota wa timu hiyo wameshaongezewa mikataba. Hilo ni kuweza kuonyesha kwamba namna gani ambavyo ameweza kujipanga, na alinukuliwa na kusema kwamba naomba mashabiki kwa sasa hatuwezi kutumia nguvu kubwa kuweza kupigania ubingwa, kwani Simba wana nafasi kubwa ya kuweza kuutoa, lakini tujiandae kwa msimu ujao, ubingwa ni wetu. Ni kauli ya Luc Eymael, na anatarajia kuweza kujenga kikosi hicho kwa ukubwa zaidi, lakini pia taarifa ambazo zinazo limepenyezewa kwamba mwezi huu wa 4 atarejea hapa nyumbani nchini Tanzania ama atarudi, na nafikiri mapumziko yake yatakuwa yamekwisha kumalizika akitokea kwa Ubelgiji na kwenda kutazama familia kidogo na masuala mengine ambayo pia yanaendelea. Lakini pia Luc Eymael alishaweza kuongea na GSM pia kwa taarifa ambazo napenyezewa na kuweza kumaliza kila kitu kwa kuweza kuwapatia majina ya wachezaji ambao anawataka waweze kuongezwa mikataba na wale wa kuweza kuwasajili ama kusajili wachezaji wapya, na kusema kwamba Morrison na Shishimbi ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao tayari hao walikuwa ni chaguo la kwanza kabisa kuendelea kuweza kubaki Young Africans, na waliweza kukaa kwenye meza ya mdhamini huyo ili kuweza kuongeza mikataba haraka katika kipindi hiki ambacho timu nyingi zinaweza kutumia nafasi hiyo kuweza kufanya mazungumzo ama zingeweza kuweza kufanya mazungumzo na nyota hao. Kwa hiyo msimu ujao tutarajie kuiona Young Africans nyingine ya tofauti kabisa, lakini pia ni msimu ambao nafikiri utakuwa na ushindani kwa timu nyingi, hasa sasa hivi timu za ligi kuu zinaonekana kuanza kufanya pia mapinduzi na kuweza kufanya mabadiliko kwenye safu zao, kwa maana ya kuweza kusajili wachezaji wenye hadhi na nini, lakini wachezaji ambao wanaweza kuleta ushindani kwenye timu kubwa. Tumeshuhudia kwa msimu huu timu kama Namungo namna ambavyo imeleta ushindani wa hali ya juu kwenye ligi, lakini pia msimu huu tumeshuhudia timu kama Kagera Sugar pia ikiwa kwenye ushindani wa hali ya juu. Tumeiona Polisi Tanzania ikiwa kwenye ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo hivi ni vilabu vyote ambako huko kote pia ukitazama wana wachezaji ambao wanaweza kusema kwamba ni wachezaji wa matokeo. Ukizungumzia Polisi Tanzania kuna watu kama kina Sixtus Sabilo ambao wanafanya vizuri, lakini ukizungumzia kwa ujumla namna ambavyo performance yao imekuwa kwa msimu huu, kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ushindani umeongezeka. Kwa hiyo vilabu vikubwa pia vinahitaji kuweza kujiongeza na kuweza kuangalia kwenye maeneo yapi ambayo pengine kuna pwaya ili kuwa na ushindani ama kuendelea kubaki kwenye ushindani, lakini pia kuendelea kuweza kupata matokeo mazuri kwenye michezo mbali mbali. Ligi kuu bado imesimama na taarifa, ripoti mbalimbali tunaendelea kuweza kukupatia, na ligi itakapokuwa imerudi basi pia tafahamishana kwa ukaribu zaidi. Mtazamo wako ni upi? Acha maoni yako hapa, lakini pia ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.